Rasmi, Katibu wa Wazazi Taifa, ndugu Gilbert Karima, tulioko mbele yako ni vijana wa itifaki mkoa wa Ruvuma. Kwa niaba ya wanachama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, tunaomba tupitishe itifaki hii kwa ishara ya amani na upendo.
Mheshimiwa mgeni rasmi Ruvuma, mmoja wa wazazi walitupatia taarifa ya ujio wako, lakini wanachama waliotuzunguka katika ofisi hizi, hawa jamaa wana harufu ya wageni. Wakisikia harufu ya mgeni, basi na wao huja katika viwanja hivi kwa ajili ya kumlaki, kumpokea kwa upendo mkubwa sana. Sasa si vyema tukaingia ndani kuendelea na ratiba, hawa tukawaacha hapa bila neno lolote. Hawa wamezoea kupata maneno ya wageni. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa ambaye ndiyo mkuu wetu wa chama katika mkoa huu, na sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi tumeshakubaliana kutokana na uzuri na weledi wa mwenyekiti wetu huyu, tumeshakubaliana kwamba tutamrudisha umri chini kidogo, na sisi tutafanya kazi ya kushughulika na uwenyekiti wake, kuona kwamba tunamuongezea vipindi vitatu ama vinne vijavyo. Karibu sana mwenyekiti.
Niungane na katibu wa mkoa kukaribisha sana katika viwanja hivi vya Chama cha Mapinduzi, lakini ukaribishe mkoa wa Ruvuma. Tulipata taarifa yako kutoka kwa jumuiya ya wazazi kupitia mwenyekiti wetu wa chama wa jumuiya ya wazazi ndugu yetu Mkwera kwamba una ziara ya kutembelea katika mkoa wetu. Kwa kweli tulifarijika sana, kwa sababu kumbukumbu zangu zinanionyesha tangu uteuliwe kuwa katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi si chini ya mara mbili mara tatu umefika kwenye mkoa wetu wa Ruvuma. Hongera sana na tunakupongeza sana. Ni katibu mkuu wa jumuiya wa kipekee sana ambaye unaipenda sana Ruvuma, unatupenda wana Ruvuma, unapenda wa jumuiya ya wazazi, na kimsingi sisi sote ni wanachama wa jumuiya ya wazazi, sababu wanachama si tu kuwa na kadi, lakini ile neno wazazi, maana hapa kila mmoja ni mzazi na kila mmoja hapa ni mlezi. Kwa hiyo sisi ni wanajumuiya wa kudumu. Kwa hiyo kuja kwako, tunapopata taarifa ya jumuiya ya wazazi amekuja kiongozi, basi sisi tunafarijika sana. Lakini tunajua kwamba una safari ndefu, ziara yako, ratiba yako ni ndefu kidogo, lakini tukasema walau wasalimie ndugu zetu wanachama wenzetu ambao wamepokea katika viunga hivi vya CCM.
Kama ambavyo utangulizi umesemwa hapa, leo nimekuja mkoani Ruvuma ni kwa shughuli zaidi ya kikazi, na ndio maana taarifa yangu ilipoletwa nilieleza kabisa kwamba na shughuli ya kikazi ambayo nilazimu nije Ruvuma, lakini nikadhani nisiache kufanya ratiba mbili tatu, kwa sababu nikiondoka sijui lini nitarudi tena Ruvuma. Nafahamu katika kipindi hiki, ndugu mwenyekiti, chama chetu mkoa na wilaya zote mko kwenye maandalizi ya mgeni mkubwa wa katibu wetu wa uenezi wa taifa. Kwa hali hiyo ndio maana mimi nilisema nakuja, lakini sipendi shughuli zile za shamra shamra nyingi ili kuwafanya mshinde kuandaa vizuri shughuli inayokuja ya mgeni wetu katibu mwenezi wa taifa. Hata hivyo, mwenyekiti, naomba niwashukuru sana kwamba mkasema tutakupangia ratiba hata kama tuna shughuli nyingine kwenye maandalizi yake, na mimi niwashukuru kwa kunikubalia yale ambayo nilikuwa nimetazamia kuyafanya ili kuja kuyafanya, ingawa nilikuwa na ratiba hii ambayo ya ujio unaokuja katibu wetu mwenezi. Ndugu zangu, mmeamka asubuhi sana kwa ajili ya mapokezi yenu hapa leo. Mimi niwashukuru sana kwa upendo wenu kwetu sisi jumuiya yetu ya wazazi. Ni upendo mkubwa kwa sababu kila mtu ana ratiba ya kufanya leo, lakini katika asubuhi hii mmeamua kuahirisha ratiba zenu kwa muda Ili mpate fursa ya kuja kutupokea sisi kutoka makao makuu. Mimi kwa niaba ya wenzangu nawashukuru sana. Lakini kubwa ambalo naomba, kwa sababu tumekutana ni wana CCM, wanachama wa jumuiya mbalimbali, tumekutana hapa, mimi naomba niseme neno moja tu ili tuendelee na ratiba, ili ratiba zile mlizoahirisha kwa muda mfupi zikaendelee. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka muhimu sana kwa chama chetu. Tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM ni lazima tujipange vizuri katika ngazi zetu zote ili kuhakikisha tunapata ushindi mkubwa katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu uchaguzi huu ndio utakaotufanya tutathmini namna gani tunaingia katika uchaguzi wa mwaka 2025. Na wote tunafahamu kwamba 2025 kazi yetu ni kuhakikisha tunaendelea chama chetu kumwezesha Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa rais wa nchi hii, si ndivyo? Kwa hali hiyo, tusipojipanga vizuri 2024 tutakuwa na kazi kubwa ya kujipanga vizuri zaidi 2025. Lakini tukijipanga vizuri kuanzia uchaguzi wa mwaka huu na tukafanya vizuri sana, maanake tunatengeneza daraja lililo imara kuingia uchaguzi wa 2025 ya kuhakikisha CCM inashinda na kushika serikali kuu kikamilifu. Lakini tukumbuke wana CCM wote kwamba sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi huu, lakini tunatengeneza timu inayoenda kuitwa kamati ya ODC, kamati ya maendeleo za kata. Katika kipindi cha mwaka huu kwenda 2025 bado tunao madiwani wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wenye viti wa kamati za maendeleo za kata, na wote tunafahamu wajumbe katika vikao vyao kamati za maendeleo za kata ni wale wenye viti wetu wa mitaa, si ndivyo? Sasa tunaenda kuwatengenezea madiwani wajumbe watakaokaa kujadili juu ya maendeleo ya kata zetu. Sasa tusikosee tukafanya makosa tukaingiza watu ambao hawaimbi wimbo mmoja na diwani kwenye kikao chake. Matokeo yake tukatengeneza wajumbe watakaokuwa wanakuja kupinga kila jambo kwenye kikao cha ODC na hatimaye wakashindwa kujadili juu ya maendeleo ya wananchi. CCM ni lazima tutambue hilo kwamba tunatengeneza wajumbe wa ODC ambao watakwenda kumsaidia mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti wao kujadili kuhusu kero na matatizo yanayokabili wananchi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo hatupaswi kukosea, ni lazima tuhakikishe tunajipanga vizuri ili kuhakikisha wale wanaokwenda kwenye vikao vya ODC wanaimba wimbo wa Chama cha Mapinduzi, wanaenda kusema juu ya ilani ya chama chetu na kupanga mipango kwa kushirikiana na mwenyekiti wao diwani kuona nini kinafanyika juu ya maendeleo ya maeneo yao. Tunafahamu wana CCM kwamba katika kipindi hiki huenda kutokana na kura za maoni na kadhalika vinaweza vikatusababishia kwa namna moja ama nyingine tukose kuelewana. Ni vema vikao vinavyohusika katika mijadala mbalimbali vihakikishe vinatenda haki wakati utakapofika wa kuwapata wagombea wetu kwenye nafasi hizo, ili kuepuka migogoro itakayotufanya tugawanyike na hivyo kushindwa kuwa wamoja kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukiingia tuko wamoja, tukiingia na upendo, naamini kwamba tutafanya kazi ya kuhakikisha tunashinda kikamilifu kwenye uchaguzi huu kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nitoe wito, na mimi najua chini ya mzee wangu Mzee Odo hilo litafanyika vizuri, kuhakikisha tunapata wagombea wenye sifa, wagombea ambao wanakubalika kwa jamii, wagombea ambao tukiwatuma wanajua wanakwenda kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na sisi wana CCM tuhakikishe tunapo chama kinapowafanya uamuzi wa mwisho wa kuwateua, basi tuhakikishe huyo ndio anayeshinda kwa tiketi ya chama chetu. Kwa hali hiyo, tusije tukaangalia mtu wakati huo, tuangalie ushindi wa CCM zaidi, kwa sababu kinachoshinda ni chama chetu, kitakachoongoza serikali za mitaa ni chama chetu, na kitakachotengeneza mazingira ya amani na utulivu katika nchi yetu na katika maeneo yetu ni chama chetu. Hivyo tofauti zetu binafsi zisitufanye tukifanye chama chetu kipate ushindani mkubwa katika chaguzi za serikali za mitaa.